Jina langu naitwa Leila. Mimi ni mwanafunzi wa chuo na nipo katika mahusiano na kijana aitwaye Benjamin. Uko wapi? Nahitaji tukutane. Poa. Umependeza.
Asante. Umependeza pia.
Nimetaka tukutane kwa sababu kuna kitu nataka tuzungumze. Tusipoteze muda sana. Nataka kukupa taarifa kuwa mimi nina ujauzito wako.
Unamaanisha nini unaposema una ujauzito wangu?
Nina kiumbe chako tumboni mwangu.
Lakini mimi sikumbuki kukaa kikao na wewe kuweza kuzungumzia swala la kuanzisha familia.
Hatujawahi kupanga ndio, lakini sisi ni wapenzi na ishatokea.
Hebu nisikilize. Mimi sijaja hapa chuo kuanzisha familia wala kupata mtoto. Sawa? Nimekuja kutafuta degree iweze kunisaidia katika maisha yangu.
Maana yako nini kuzungumza hivyo?
Inamaanisha kwamba siko tayari mimi kuwa na mtoto kwa sasa. Sijaja kutafuta familia mimi. Wewe angalia tunafanyaje kuhusu ujauzito, kama utautoa, kama I don't know. Alafu mimi sijali. Sawa? Angalia mwenye utafanyaje. Mimi sipo tayari kulea familia kwa sasa.
Ni hivi, nilitaka kukupima na nishafahamu kila kitu. Hauko serious na mimi, haunipendi. Na nikwambia kitu kimoja kwamba mimi sina ujauzito. Na hivi leo ni mara yetu ya mwisho kuonana mimi na wewe. Tunaishia hapa, yani ndio mwisho wetu. Hivyo nikutakie maisha mema baba.
Sasa unamaanisha nini unaposema hivyo?
Kwa heri.
Hebu nisikilize basi kwanza. Unaenda wapi sasa?
Mpende sana mke wako, siri zako mpe baba yako. Mpende sana mume wako, siri zako mpe mama yako. Na sio pochi nene una pesa ya bia, hujawahi kukaa kuiwaza familia. Mwanao wa kiume nimekukimbia, nimekatwa na kidole nchini Zambia. Sasa ninakula bata, ninakula bata, mbele yangu mademu wanakata, mademu wanakata. Nina ndinga napiga stata, napiga stata, shalamba sana mavikarata, mavikarata. Sa sa silence, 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 sa sa silence.
Yellow fan can generate. Una kalio au una kimbwete? Nataka bia kwani mimi ni white. Unapenda kitonga takuselelesha.
Karibu.
Niko na shida na kile kidude cha kupimia mimba.
Oh, UPL. Na vipo ni shilingi 1000 moja. Je, unafahamu matumizi yake ama? Ah, okay. Hiki kijiti utachukua unatumbukiza kwenye mkojo, sawa. Kama ikikuonesha alama mbili hizi hapa mfululizo wake, maana yake tayari ni mjamzito, lakini kama itakuonesha hii alama moja iliyokuwa hapa, maana yake si mjamzito. Sawa. Haya, okay, kwenye karatasi endelea.
Asante.
Haya, karibu tena.
Nilimwamini, lakini imani yangu akaizamisha katika bahari. Nilijitahidi kuonesha kila aina ya upendo, nikidhani ni mtu sahihi katika maisha yangu. Kumbe nilikuwa najiongopea. Nilitaka nitoke katika huu mtihani mapema, lakini nimechelewa. Siwezi kuutoa na siwezi kwenda kujidhalilisha mbele yake. Sina nafasi ya kulaumu, bali nimshukuru Mungu kwa kupata huu ujauzito.